Karaba, mie siwezi kuacha hii fursa, acha nikatolewa upwiru. Athumani, embo acha ujinga, mi mwenyewe nina upwiru, naomba tuingie ndani. Sitaki, naenda kwa Latifa. Karaba, wewe umezeheka.
Allah.
Ha, huyu mwanaume huyu ananichukuliaje mimi? Yaani ananiacha mimi hapa, anaondoka anaenda kwa mwanamke mwingine? Haiwezekani, lazima nimfate huko huko. Licha ya kwamba nimemstukia, anaweza akanibadilika baadaye, ila mimi nina jini mahaba, lazima nipe raha zangu. Mbona atokee hii? Amegoma nini? Kwa jinsi ninavyomjua Asumani, hawezi akaacha kuja. Malaya mkubwa yule, lazima atakuja tu hapa. Nimekusubiri sana hapa, nikajua labda umeairisha. Athumani mie niairishe? Mimi ndo Athumani utamu, mchawi malaya, nimekuja kutoa ugwadu. Tulia kwanza Asumani, mbona una haraka? Mimi nipo tayari kukupa kila kitu unachokitaka, lakini kwa sharti moja tu. Nataka unisaidie kuwarudisha wale watu katika hali yao ya kawaida, kisha nitakuruhusu nitoe upwiru. Hapana Latifa, nipe kwanza nitoe upwiru. Mbona ni kazi rahisi tu ile, nikimaliza nitaenda kuwarudisha. We Athumani, naijua hiyo. Unataka unizagamue alafu baadaye ukatae kuwarudisha ndugu zangu. Ni bora twende ukawasaidie kwanza, alafu ukimaliza tutakuja kutoana upwiru. Ila weye Latifa, we Latifa weye, nikikuangalia mwili mzima unatetemeka. Sasa ukiniangalia tu unatetemeka. Je, nikikupa mizagamuo si utakufa kabisa wewe Athumani? Lakini mimi siwezi kukupa mzagamuo hadi twende ukawasaidie ndugu zangu. Sasa naanzaje kukataa mie kwa binti mrembo kama weye? Latifa, lazima niende nikawasaidie ili unitoe upwiru. We Athumani, wewe, mimi sio mjinga kukupa moyo wangu, na nilikwambia toka mwanzo kwamba mimi nina jini mahaba, nikipenda nimependa tu, sitaki kuchanganywa na mwanamke mwingine. Haya, twende nyumbani. Ah, wapi, hunitoi hapa Karaba. Siwezi kuondoka niache binti mrembo kama huyu. Wewe umezeheka Karaba, wakati wako umekwisha, nenda karoge. Athumani, sitaki kugombana na wewe, naomba uachane na huyo binti, ongozana na mimi hapa. Karaba, huu mstari wa mwisho nakupa, achana na mambo ya mapenzi. Wewe umezeheka, wewe fanya shughuli za kuroga tu, mapenzi huyawezi. Hawa mabinti wadogo wadogo ndo wataalamu, mie sikutaki Karaba.
Allah.
We binti, unanijua vizuri mimi, naomba uachane na huyo mwanaume. Latifa, tuondoke. Yule jini mahaba tumwachie upepo tu hapa pumbavu zake. Mme wangu, mbona sielewi hawa wachawi wetu wanatuchukuliaje sisi? Mwezi sasa umepita, hawajatuletea hata kafara moja. Wanajua sisi tutaishije huku bila nyama?
Mimi mwenyewe sielewi kwa nini wanachelewesha kafara. Mwezi sasa kweli umepita, hatujapata hata kitoweo kimoja, hatujakula nyama, hatujakunywa damu. Hii ni kitu gani hii inataka kutokea mke wangu? Au anataka sisi tule mboga za majani? Huku hakuna mboga za majani bwana.
Tatizo tunawachekea sana mme wangu hawa watu. Itabidi mimi niende nikaonane na mchawi mkuu, tumuulize kwa nini anachelewesha kafara, na anajua kabisa sisi hatuwezi kuishi huku bila damu na nyama za watu.
Sawa mke wangu, itabidi ufanye hivyo.
Sasa Athumani, kama tulivyopatana, twende ukawasaidie ndugu zangu. Wakipona mimi nitakupa unachokitaka. Limekwisha hilo. Tena nataka nikafanye kazi yangu haraka ili niende nikazagamue. Sawa, mimi sina shaka, twende sehemu ya tukio. Na sisi tusiwe nyuma nyuma, twende tukahakiki, tukaone kwa macho yetu ndugu zetu wakiwa wanarudishwa hai. Sawa Malikia, lazima twende tukahakiki. Naanza na bungubungu. Mshukuru sana Latifa na kurudisha katika hali yako ya kawaida ili niende nikatolewe upwiru.
Allah.
Ha, jamani mkuu wangu, sasa mbona nampiga kofi? Tuliza mshono Malikia sura mbaya, haya kuhusu. Narudi kwa Saibogi. Saibogi, na kurudisha katika hali yako ya kawaida. Mbwa Saibogi, umshukuru sana Latifa. Baada ya hili zoezi, naenda kutolewa upwiru na Latifa.
Allah.
Uwi, Asumani.